Mpenzi mtazamaji unatufuatilia katika chaneli yetu ya GME TV. Leo tumekutana na wanawake kadha wa kadha mkoani Shinyanga waliokuwa wakiteswa na magonjwa mazito, lakini baada ya maombezi wanaeleza kuwa wamepona. Mama, watazamaji wanakusikiliza, hebu tueleze shida kubwa ilikuwa ni ipi iliyokutesa kwa muda mrefu?
Kuishi. Baadaye tukaenda hospitalini. Tulivyoenda hospitalini huko tukapima. Kila kitendo cha kupima mimi najua kwamba lile tatizo ni lazima watafanya nini? Watalisema. Lakini nilipofika hapo tukapima, wakasema kwamba hauna tatizo lolote katika mfumo wako wa uzazi. Hauna uvimbe, hauna nini. Nikawa ni mtu mwenye furaha, mwenye furaha kupita maelezo. Mtu wangu wa kwanza nakumbuka alikuwa ni mchungaji. Niliandika message japokuwa nilikuwa yani kuna operation kidogo alinifanyia. Yani mwili hauna nguvu. Lakini nikasema hii furaha hii nilio nayo hii, najua kwamba kuna watu niliwashirikisha, katika kuwashirikisha hawakunyamaza, waliingia kwenye maombi, waliniombea. Hebu hii furaha tushiriki nao. Nikamtumia babangu, nikasema kwamba kuwa wa kwanza kushiriki na mimi furaha hii. Bwana Yesu asifiwe.
Okay, hapo hapo unawashauri vipi hawa watu wanaokufuatilia leo na kutazama katika chaneli yetu ya GME TV? Kuna watu wanapitia changamoto nzito, wengine wanakata tamaa, wanaamua kurudi nyuma, wanaenda kwa waganga. Hebu toa neno la ushauri kwao hawa watu.
Nataka niwatie moyo mnaopita katika majaribu, katika mapito. Kuna mapito yanayoonekana na kuna mapito yasiyoonekana machoni pa watu. Kuna mengine yanaonekana yapo hadharani, kuna mengine mtu anatembea nayo kifuani. Ila nawatia moyo kwa wale wanaofanya nini, mapito yao yanaonekana. Nataka nikutie moyo kwamba wewe uko kiwandani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunapoomba, unaomba leo, kwa mfano kama wiki iliyopita tulikuwa kwenye maombi. Kuna mtu anaweza kaangalia hitaji lile linaloonekana, kumbe Bwana anatengeneza. Hawezi kukupatia lile hitaji endapo kama kuna vingine vinavyozuia hilo hitaji. Kwa hiyo yani Mungu, tupo kiwandani tunatengenezwa. Kuna maombi tulifungaga mwaka jana, ilikuwa ni ya siku 3. Kwa akili zangu nilikuwa naomba uhitaji unaoonekana kwa akili machoni pa wanadamu, lakini kumbe Mungu aliangalia kilichopo sirini, akasema kwamba siwezi nikakupa hiki kabla sijautengeneza mwili wako. Ni utengeneze kwanza mwili wako ndipo upokee hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Mama samahani, najua kuna vijana wengi wanatufuatilia katika chaneli yetu, wapo wanapitia changamoto nzito, wengine wanakata tamaa, wengine kuamua kutoroshwa. Hebu sema neno la ushauri kwao tafadhali.
Kwa mfano kama binti, unaweza kuwa unatafuta mchumba uolewe. Unaweza kusema kwamba mbona mimi nazeeka siolewi? Hapana, ni mzee machoni mwa watu, lakini kwa Mungu wewe bado ni mdogo, unatengenezwa. Mchumba wako bado naye anatengenezwa, wewe subiri tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hicho ninachokishuhudia kwa makuu ya Mungu. Ninatangaza, japokuwa kuna wengine wanasema kwamba wewe unaenda kabisa madhabahuni, huko mbele, huko mbele unajuaje? Kuna wachawi, kuna nini? Hapana, mchawi ashughuliki na mwili wangu. Najua kwamba Mungu anashughulika na mwili wangu. Ninatangaza kwa ujasiri kwamba mimi ni mzima, sina uvimbe, sijatumia kidonge, sijatumia nini, ila uvimbe umefanya nini? Umetoweka. Ninajua kwamba wakati wa Mungu.